Vipi? Wamama wanaendeleaje? Vijana wanaendeleaje? Una mzigo wa kutaka kujua kwamba yale yaliyokuwa yanafanyika yanafanyika. Ndio moyo wa mlinzi. Ukiona ni mwanamama, ni kijana, ni mbaba, unasafiri alafu hutaki kujua, unasema niliowaacha. Wewe huna roho ya ulinzi kwa kazi ya Mungu aliye hai. Ukiona umesafiri alafu hujui hata kuuliza familia, watoto wangu wanaendeleaje, mama huko ukoje, umepoteza moyo wa ulinzi. Kwa sababu kama baba au mama umesafiri na una moyo wa ulinzi, mimi nakwambia simu hazitaisha, simu hazitaisha. Kwa sababu una kitu cha kulinda. Unataka kujua mke wangu yukoje, unataka kujua watoto wangu wakoje, utauliza mpaka kwa majirani, hivi mke wangu yuko salama? Kwa nini? Kwa sababu moyo wako una kitu cha ulinzi ndani. Ndio ilivyo kwenye kazi ya Mungu. Ukiona huulizi ulizi, mwambie Mungu, nipe mzigo na kazi ya Bwana, nipe mzigo. Kwa hiyo Nehemia yupo utumwani na alikuwa yuko kwenye ikulu. Kazi yake kumpelekea mfalme kikombe cha kahawa namna hii. Kikombe cha kahawa. Alikuwa na shida gani ya kuuliza huko nyumbani? Angeweza kusema wache waendelee na matatizo yao. Wache waendelee. Unamuona mtu kama Tony hapa ndio mwenyekiti sijui wa praise. Unampigia simu kwanza ndio ana mute, akishaona mchungaji ana mute namna hii. Awaza baba, simu yangu ilikuwa mbovu. Hana mzigo wa ulinzi. Lakini akiona simu ya mchungaji anataka kujua kuna kipi kimetokea kanisani, mambo yamekaaje kanisani. Kwa hiyo hata kama yuko darasani, akitoka kitu cha kwanza anambia baba, niliona simu yako, vipi? Ni amani? Kitu cha kwanza, ni amani baba, ni amani. Kwa sababu mioyo yetu imeunganishwa kwa sababu ya huduma. Baba, leo sikuja, lakini vipi, kumekaaje huko? Kumekaa, niliacha tu majukumu watu, kumekaaje? Ni amani? Unajua huyu mtu ameiva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia anawauliza wenzake, mimi niko utumwani huku, huko nyumbani vipi? Wanamwambia madhabahu iliharibiwa, ukuta umebomolewa, malango yamechomwa moto, na watu wako katika hali ya sintofahamu. Hali ya sintofahamu. Hali ya sintofahamu. Aliposikia hivyo, Biblia inasema akaketi. Yaani kama yule mtu ambaye amepewa taarifa, baba yako kafa. Anza, yaani ameishiwa na nguvu kabisa. Akaketi. Alafu nasema akalia kwa uchungu kwamba kwa nini Mungu ametuacha Potas? Kwa nini Mungu hayupo na sisi kwenye familia yetu? Kwa nini? Linamsumbua moyoni. Kuna watu wanaona Mungu hayupo kwenye familia zao na wanaona raha tu. Wanaona raha. Wanaona Mungu hayupo, uwepo wa Mungu haupo kanisani kwao, wanaona raha tu. Na ndio kwanza anaweza akatoka akasema naenda kutafuta uwepo mahali pengine. Hakuna kanisa ambalo Mungu limejengwa hivi ndio Mungu akashusha uwepo tu akasema hapa ndio kuna uwepo. Hakuna. Uwepo wa Mungu unatengenezwa na watu wa Mungu. Kwa hiyo Nehemia akasema okay, hakuna uwepo wa Mungu kwenye taifa watu, lakini mimi ni mmoja kati ya kuleta uwepo wa watu wa Mungu. Hakuangalia mtu mwingine. Anasema akaketi kutafakari nafanya nini. Akalia kwa uchungu zile hisia. Alafu nasema akaomba, akafunga na kuomboleza ili Bwana uwepo wake uje pale afanye kitu kwenye taifa. Wewe unapoona mambo yameharibika kwenye familia yako unafanyaje? Unaanza kumlaumu mume wako, unaanza kumlaumu mke wako, unaanza kuwalaumu watoto. Unapoona mambo sivyo yanavyotakiwa kwenye kanisa, unakimbia kanisa, unaanza kuwalaumu viongozi. Unafanyaje? Nehemia anatuonyesha kama mlinzi mwenye taaluma ya ujenzi, anasema hapa hakimbii mtu, Tutamtafuta Mungu aliye hai. Akaketi, akalia, akaomboleza, akafunga na kuomba ili kujenga taifa, ili kujenga kanisa. Na hayo ndiyo mambo tunayoyafanya hapa Potters. Glory be to God. Hakuna namna nyingine utakayoweza kupata uwepo wa Mungu. Nakwambia haipo. Nenda mahali popote. Kama wewe sio muombaji, kama sio msoma neno, kama sio mtu wa kufunga, kama huvali utakatifu, hakuna, hakuna. Utasema kanisa hili halina uwepo, kumbe wewe ndio hauna uwepo. Kumbe wewe ndio hauna nini? Wewe ndio hauna uwepo, kwa sababu tukikuangalia kufunga hufungi. Tukikuangalia kwenye maombi huhudhurii. Tukikuangalia kwenye neno ni mbabaishaji. Tukiangalia maisha yako ya utakatifu ni hovyo. Lakini wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kusema kwamba hapa hakuna Mungu. Mungu analetwa na nani? Mungu haletwi na mchungaji. Mungu analetwa na commitment yetu sisi. Nehemia hakuuliza mchungaji yuko wapi, alisema ni wajibu wangu kama mlinzi kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona akaenda kwa mfalme, anampa kikombe cha chai. Mfalme akamuona, mbona huyu Nehemia hayuko vile alivyo? Na sheria kwamba ukikutwa umepeleka kikombe cha chai ukiwa na huzuni unauawa. Unatakiwa uende unajichekesha chekesha, unatabasamu ili kumfurahisha mfalme. Unampelekea mfalme kikombe cha chai umenuna, wewe unanyongwa. Lakini Mungu alimpa neema mfalme, hakuona hiyo, akamwambia, vipi bwana, mbona sikuoni kama ulivyo siku zote, sikuoni. Akamwambia mfalme, mimi nitafurahi vipi wakati makaburi ya baba yangu huko mji umeharibika na nini na nini, haiwezekani, yani huko mambo hayako sawa. Mfalme akamwambia, unatakaje sasa? Akamwambia, niruhusu tu niende, nipe kibali kwa hao wakubwa, wanipe miti, wanipe nini, niende nikashughulike. Niende nikashughulike. Mfalme akakubali. Neema ya Mungu ilikuwa pamoja naye, mfalme akakubali. Na Nehemia anarudi Yerusalemu, anaanza ujenzi wa kujenga ukuta wa Yerusalemu. 2025 Mungu anatupa kazi na wajibu wa kulinda kazi yake, kanisa lake, na kulijenga kanisa lake. Ni wajibu wa kila mmoja. Nilikwambia jana na juzi, ni bahati mbaya sana kwamba walinzi ambao Mungu ameweka kwenye kanisa wamerubuniwa na adui. Badala ya kulinda kazi ya Mungu, wanaibomoa kazi ya Mungu. Nilikwambia, si unajua walinzi anayekula njama na majambazi wanasema, wewe sisi tukija tunakukatakata visu au unajidai kama tumekupiga, tuache sisi tuingie, tutagawana. Kwa hiyo unakuta watu wale wale waliokuwa ndio wanatumika kama walinzi kwenye maombi, kwa ajili ya kanisa, adui anawarubuni, wanaanza kulipiga kanisa. Ni bahati mbaya sana. Wanangu, asiwepo mmoja miongoni mwetu. Kazi tuliopewa ni moja tu, sio ya kuharibu kanisa la Mungu, lakini ni ya kulijenga kanisa la Mungu. Tumepewa kazi moja tu, sio ya kuharibu familia, lakini ni ya kujenga familia. Hata mume wako angekosea namna gani, hata mume wako angekosea namna gani, usilipize. Hujapewa kazi ya kubomoa familia, umepewa kazi ya kujenga familia. Tafuta mbinu zozote kwa Mungu aliye hai kumwambia, sasa nisaidie nisibomoe kama mwenzangu, lakini mimi niwe mjenzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Mithali anasemaje? Mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini yule mwenye busara anajenga. Tukiwa na wanawake wenye busara kanisani, watajenga badala ya kubomoa. Lakini tukiwa na wanawake wapumbavu, kwa sababu kinachobomoa nyumba au nini ni ule upumbavu.
Na kinachojenga ni ile hekima. Sasa upumbavu ukizidi, kama ni kwenye kanisa, utabomoa. Upumbavu ukizidi, kama ni kwenye ndoa, utabomoa. Lakini hekima ikizidi, utajenga kanisa, utajenga familia. Kwa sababu matatizo yanapotokea, hekima inakwambia utatueje. Sio unakwenda kumimina petroli. Hekima inakupa kutulia, alafu inakwambia huu mgogoro hapa kwenye nyumba utatue vipi? Utashangaa. Wanasema yule mama ana hekima kweli, ile ndoa ingeshabomoka ile, lakini amesimama imara. Pale kanisani pale Bwana, kuna watu yani wamesimama imara kwa sababu ya nini? Hekima ambayo Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Lakini maombi ya aina ya tatu ni maombi ya kuzuia adui asizuie kile kinachofanywa na watu wa Mungu kwa utukufu wa Mungu. Maombi ya kuzuia adui asizuie kile kinachofanywa na watu wa Mungu kwa utukufu wa Mungu. Glory be to God. Manake Mungu anapoinua walinzi wenye kujenga, adui huwa anapambana nao wasifanye hilo jukumu. Sasa ni lazima yawepo maombi ya kuwazuia au maadui wasizuie ile kazi njema, wakijua kwamba nyumba hii mama ndiyo yuko imara kuhakikisha ulinzi na ustawi wa nyumba hii. Nakwambia huna bahati, watahakikisha wamekupiga vita mchana na usiku. Watainua mashemeji, watainua mawifi, watainua kulia na kushoto mpaka wakumalize, kwa sababu wanajua kusimama kwa nyumba hii ni kwa sababu ya huyu mama. Kama ni kanisani wanatafuta. Hawezi adui akija hapa akahangaika sijui na Agnes, sijui akahangaika sijui na nani, Beauty. Hamna. Anaangalia nani ambaye ndiye Mungu amemweka pale na mtegemea, ndio huyo anataka kwenda kumzuia asifanye yale majukumu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Tusome kwenye kitabu cha Nehemia sura ile, Nehemia sura ile ya pili, sura ile ya pili na mstari ule wa 10, alafu tutaenda ule wa 19. Anasema mstari wa 10, Nehemia sura ya pili mstari wa 10, anasema hata Sanbalat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi, habari gani? Za kujenga kwa ukuta wa Yerusalemu, ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa napenda haya maneno, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Imagine. Wanahuzunika, wanasikia. Biblia inasema they were very disturbed, very much disturbed. Walihangaishwa huku rohoni. Kwa nini Mungu ameinua mtu wa kuja kuitakia heri Yerusalemu? Ndivyo ilivyo. Ndoa hiyo itapigwa vita kwa sababu wanajiuliza, kwa nini Mungu alete mwanamke mwenye kuitakia heri familia hii? Kwa nini mtu Mungu ainue mwanaume mwenye kuitakia heri ndoa hii? Watapambana. Kwa nini Mungu aweke mama huyu kwenye kanisa hili mwenye kuitakia heri huduma hii? Kwa nini? Kwa hiyo utapigwa vita usitimize kusudi Mungu analolitaka mahali pale. Yeremia, maadui wanamuinukia kwa sababu Mungu amempa kibali cha kwenda kuutakia heri Yerusalemu, kuujenga Yerusalemu. Maadui wanainuka kumzuia asifanye kazi njema. Kazi njema unayotakiwa kufanya hapa, iwe ni ya kumtolea Mungu, iwe ni ya kuwahamasisha wengine wafanye kazi ya Mungu. Ibilisi atainua watu wa kukukatisha tamaa, wa kukuzuia, na usipojua unaweza ukaenda na hayo maji, lakini ukijua kuna aina ya maombi ya kuomba ili hawa maadui wasiweze kuzuia wale watu ambao Mungu amewainua kufanya kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma mstari wa 19 Sura hiyo ya pili Nehemia anasema lakini waliposikia Sanbalat Muhoroni na Tobia mtumishi wake Muamoni na Geshem Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Wanawapa maneno ya kuwadharau, kuwakatisha tamaa na kuwaonyesha kama wao ni waasi dhidi ya serikali. Na hata makanisa haya ambayo tumemtengenezea Mungu aliye hai, watu wakiona Mungu anafanya kazi na watu wake, adui anainua watu wa kuleta maneno ya kejeli, maneno ya dhihaka, Na wengine wanafika mahali hata wanasema tunawapigia makelele. Wanakwenda serikalini wakitaka makanisa yafungwe, watasema maana hakuna hiki hakuna kile. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajisikia vibaya kazi ya Mungu inavyoendelea. Kwa hiyo wanataka kukatisha tamaa watu wa Mungu wasifanye hivyo. Watoto wangu, hapa hakati tamaa mtu. Kama kazi hii tungekuwa tumepewa na mwanadamu, tungeweza kukata tamaa. Lakini maadamu tumepewa na Mungu aliye hai, ije mvua lije jua, yaje maneno ya kila aina, hayatatuondoa katika utumishi kwa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Sasa ukiangalia sura ya 4 ya kitabu hiko cha Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitakwenda ule wa 4 na wa 5. Anasema hivi: lakini ikawa Sanbalat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu. Hebu imagine, akaingiwa na uchungu sana. Kwa nini hawa wakina Undole wanaendeleza hili kanisa? Kwa nini huyu Undole anahubiri neno la Mungu, watu wanapona kwenye ndoa zao, vijana wanaacha mambo mabaya? Kwa nini? Wakaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele za nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Maneno ya dhihaka, maneno ya kuwadhalilisha, ya kudharau, ndiyo tunayoambiwa siku ya leo. Tunaambiwa siku ya leo. Lakini sikiliza ule mstari wa 4 na wa 5, anasemaje? Anasema sasa wao baada ya yale maneno ya dharau na vitisho, wao wanaingia kwenye maombi, maombi ya kuwafanya maadui zao wasiwazuie kutekeleza kile Mungu alichotaka kufanya. Unajua adui akikuandama sana, mwisho ndio kusema kwani mimi kwenye hii ndoa najing'ang'aniza nini? Kama mawifi wananiandama hivi, kama mashemeji wananiandama hivi, na nakwambia hivi, ng'ang'ana hapo hapo, wapige kwa maombi ya kuwazuia wasikufanye uache kumtendea mema mumeo, wasikufanye uache kutendea mema watoto wako, maana uko pale kwa kusudi la Mungu aliye hai. Glory be to God. Mstari wa 4 anasema, sikia e Mungu wetu. Hebu tuseme wote, 1 2 3. Sijasikia sauti za watakatifu wa Mungu. 1 2 3.
Sikia e Mungu wetu.
Yani sio kwa namna hiyo. Wanasema sikia e Mungu wetu, maana wana uchungu ndani ya mioyo yao. Sikia Baba wa mbinguni, maana tunadharauliwa, watu wa Potters, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaoujenga. Bwana, sikia wanavyotudharau. Ukidharau mtumishi wa Mungu, umemdharau Mungu mwenyewe. Ukidharau kazi ya Mungu, umemdharau Mungu mwenyewe. Wanachofanya kumkumbusha kwamba Mungu, hatujadharauliwa sisi, umedharauliwa wewe. Utanyamazaje kimya watu wanapokudharau?
Wana wa Israeli walipowakataa wale watoto wa Samueli, Mungu alimwambia Samueli, hao hawajakukataa wewe na watoto wako, wamenikataa mimi. Subiri niwashughulikie. Subiri niwashughulikie. Ndio maana angalia sana unapoingia kwenye mtego wa kumkataa mchungaji. Sikwambii usimkatae. Lakini jifikirie mara mbili mbili kwamba aliyemweka ni nani na anaweza kumtoa toa vipi. Lakini usiingie kwenye mtego wa kufanya mambo yasiyofaa mtu aliyowekwa kwenye position na Mungu aliye hai. Hata angekuwa mjinga vipi, ndiyo mchungaji wako. Hata angekuwa mpumbavu vipi, ndiyo mama mchungaji wako. Huna mwingine, huna mwingine. Hata angekuwa namna gani, ndiyo kiongozi wako, mpaka Mungu atakaposema vinginevyo. Ndio maana napenda nidhamu ya jeshi sana. Nidhamu ya jeshi, aje rais mjinga au mwerevu, kazi yao ni kupiga saluti namna hii, maadamu wamekaa pale. Mzee Makamba ana msemo wake mmoja, anasema namna hii: aliyependwa na babako ndio mamako. Oh, mama mwenyewe hata nywele ndio kapendwa na babako. Kwa hiyo uwe na adabu, uwe na heshima. Au unaweza ukabadilisha kwamba aliyependwa na kakaako ndio nani? Malizieni basi, ndio wifi yako. Hata kama ana kilema anatembea hivi, kaka yako ndio kapenda. Kwa hiyo we mkubali tu, huna namna nyingine. Kwa hiyo aliyependwa na mchungaji wako ndio mama mchungaji wako, hata angekuwa namna gani, hata angekuwa vipi. Sasa baba yetu ndio kampenda, nilikuwa siwezi kumuita mama mchungaji, lakini sasa nitafanya, ngoja nijilazimishe tu, maana ndio baba akapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa jamaa wakamlilia Mungu aliye hai. Lakini ukiangalia mstari wa 6 hapo hapo mpaka wa 9 na ule wa 13, anasema hivi: basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Napenda hiyo, watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Potters, wanangu, tuna moyo wa kufanya kazi ya Mungu kweli? Tuna moyo. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Lakini ikawa Sanbalat, Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Wakiona wanasema, lakini Potters ndio ile ile, wanaghadhibika mno. Mstari wa 8, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko. Basi bali sisi, angalia mstari wa 9, bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu. Hawakupigana kwa jinsi ya mwili. Anasema sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Mstari wa 13, basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadiri ya jamaa zao, nikaweka kwenye wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka hivyo. Anaeleza pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia, yes, hilo nilimaliza hivyo. Maombi ya kuzuia adui asizuie kile kinachofanywa na walinzi wajenzi, kile kinachofanywa na watu wa Mungu. Unaweza ukataka kumtolea Mungu, adui akakuzuia. Sasa kuna maombi ya kumzuia ili asikuzuie kutoa, kufanya mapenzi ya Mungu. Unaweza ulikuwa na nia nzuri kabisa ya kutoa, unashangaa inayeyuka. Kuna mtu anatumwa kukuzuia. Kwa hiyo lazima tujue kuomba maombi ya kuzuia adui asizuie watu kutimiza wajibu wao kwa Mungu aliye hai. Lakini maombi ya mwisho Aina ya mwisho ya maombi ni maombi juu ya tishio la kuangamiza watu wa Mungu wanaotakiwa kuimarisha Yerusalemu au taifa. Maombi juu ya vitisho. Yaani, au niweke hivi. Haya ni maombi ya kuwafunika hawa watu wasiangamizwe na adui. Kwa sababu adui akishaona fulani ndiyo anayesimama imara, anapanga kwenda kumwangamiza. Sasa haya ni aina ya maombi ya kuwatakia ulinzi wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Utanielewa? Maombi dhidi ya tishio. Haya maombi yanakabili tishio la kuwaangamiza wale ambao Bwana amewainua kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Labda niseme hivi kwamba kumekuwa na vita kali juu ya watu ambao Mungu amewainua kama walinzi kwenye familia, kwenye kanisa na maeneo tofauti tofauti. Vita ni kali sana. Na nianze kukuonyesha, hii ndio sehemu yangu ya mwisho leo, ndio namalizia, kwa hiyo mnivumilie kidogo, nitachukua muda kidogo. Tukianza na Daniel sura ile ya 6 mstari wa 10. Kitabu kile cha Daniel sura ya 6 na ule mstari wa 10 anasema hivi, anasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi. Maandiko gani? Wapinzani wake walitunga sheria ya kumzuia Daniel asifanye kitu sahihi kwa Mungu wake. Kitu sahihi chenyewe ni kipi? Ni kuomba kwa Mungu, kwa sababu walijua maombi ya Daniel kwa Mungu yana matokeo. Wakimwacha aombe atabadilisha hali. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kutunga sheria ya kumzuia asifanye kitu sahihi kwa Mungu wake. Ndio maana usijione unakuwa mzembe mzembe kwenye maombi ukafikiri ni kitu cha hivi hivi. Unapigwa vita, kwa sababu maombi yako ndiyo yanayobadilisha familia yako. Maombi yako ndiyo yanayolinda watoto wako kwa Mungu aliye hai. Maombi yako ndiyo yanaimarisha utumishi wa mahali hapa. Kwa hiyo utapigwa vita ili usiweze kuomba. Kwa hiyo hawa jamaa walitengeneza sheria ya kumzuia Daniel asifanye kitu sahihi kwa Mungu wake. Na Biblia ndio inasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Glory be to God. Maana yake Daniel alikuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba kwanza kudhibiti wasifanikiwe kumzuia katika jambo la kimungu ambalo analifanya, na walishindwa, walishindwa, walishindwa. Na unaona Daniel alianza kutafutwa mapema sana, kwa sababu Daniel amekaa kwenye falme nne: Nebukadneza, Belshaza, Dario na Cyrus. Alianza kutafutwa tangu wakati wa Nebukadneza. Tangu wakati wa Nebukadneza. Wakataka kumpa vyakula ili kubadilisha ufahamu wake, wamfanye awe zezeta, lakini akashtukia dini, akachomoka. Akaja mahali wakamtupa kwenye tundu la simba, wamalize hiyo biashara kabisa, wamalize. Lakini Mungu aliye hai akamchomoa. Glory be to God. Walimuinda kutoka mbali sana. Kwa sababu gani? Walijua huyu ni mlinzi atakayekuja kuokoa taifa la Israeli. Kilichokuwa kinawasumbua ni nini? Ni nguvu ya maombi ya Daniel. Na nguvu ya maombi ya Daniel ndiyo iliyomsukuma Mungu akatoa kile kizazi utumwani, na hicho ndicho kilichokuwa wanakiogopa. Nataka nikwambie namna hii, nguvu ya maombi yako itawatoa ndugu zako kwenye ukahaba. Nguvu ya maombi yako itamkumbusha Mungu kuachilia nguvu ya kuwatoa ndugu zako kwenye kuabudu mashetani. Oh, nguvu ya Stahili. Haleluya kwa mwana kondoo. Hata kama Potters ililegalega ilipotea, kwa maombi yako Potters itasimama tena. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kupambana nacho ni kuzuia wazuiaji wasiweze kufanikiwa kutufanya tusiyafanye mapenzi ya Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini tazama kwa Esther na Mordekai. Kitabu cha Esther. Esther na Mordekai ni watu wawili ambao walikuwa wamepewa roho ya ulinzi kwa taifa la Israeli. Usalama wa taifa la Israeli ulikuwa unategemea ulinzi unaotoka kwa Mordekai na Esther. Ndiyo maana adui alijua, akapanga mpango wa kuangamiza Wayahudi wote. Wayahudi wote. Lakini Mordekai kama mlinzi akapata information, akapata taarifa za kiintelijensia. Na wakati huo Esther ameshakuwa malkia, yuko kule kwa mfalme. Mordekai akawatuma watu, akaandika, akapeleka waraka kwa Esther, akamwambia, Bwana, tunauawa sisi Wayahudi wote, mpango umesukwa na wewe uko kwa mfalme, hebu hakikisha unatusaidia jambo hili. Esther sasa, Esther akajiona ndio yuko sasa kwa mfalme, ndio malkia. Anasema mimi siwezi. Kwanza sheria imewekwa, haiwezekani kumuona mfalme mpaka mfalme akunyoshee fimbo namna hii, na mimi siku 30 zilizopita nilikuwa huko, sijui nini na nini, haya mambo haiwezekani. Unajua anaringa ringa, anaringa ringa, anaringa ringa. Mordekai alipatwa na uchungu sana. Akamwambiaje? Kwenye ile sura ya 4 ya kitabu cha Esther mstari wa 12 akasema, ni nani ajuae kwa wakati kama huu kwamba Mungu amekupa hiyo nafasi kwa ajili ya ukombozi wa Wayahudi, lakini usipofanya hivyo usije ukadhani wewe utaokoka. Watakufa Wayahudi na wewe utakatiliwa mbali, utakatiliwa mbali, hutapona kwa sababu uko nyumbani kwa mfalme. Yale maneno makali yakamchoma Esther sana. Wakati mwingine waumini inabidi tuwaambie maneno makali wanaporingaringa kutumika na kuokoa jahazi nyumbani mwa Bwana, inabidi tuwaambie maneno makali kwamba usije ukadhani kwamba wewe utakuwa salama, utakuwa salama unapoacha utumishi huu. Usije ukafikiri namna hii, ili akili ziwarudie, akili ziwarudie. Kwa hiyo Esther yale maneno yakamchoma, yakamchoma. Akamwambia basi naomba mwendeni mkamwambie mjomba kwamba wafunge Wayahudi wote siku tatu, siku tatu, alafu mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Alafu akasema maneno nayapenda sana, kama kuangamia acha niangamie, lakini nitatimiza kusudi la Bwana. If I die, let me die. If I perish, let me perish. Lakini kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu kuokoa Wayahudi hawa, mimi najitoa muhanga. Kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu kuokoa wana Potters, mimi niko tayari peke yangu kujitoa muhanga ili nifanye kitu ambacho wana Potters watamtukuza Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Esther akajitoa muhanga, taifa la Israeli likapona. Mungu anahitaji watu wenye commitment, watu wanaoweza kujitoa muhanga, wasioweza kuringaringa na kuanga. Hapana, Mungu anahitaji mtu anayejua kwamba Mungu hana mtu mwingine hapa Potters isipokuwa ni wewe. Usiseme yuko mchungaji, sijui yuko nani. Sema hivi, Mungu hapa Potters ameniona mimi. Hebu kila mtu ashike shike hivi kifuani pale. Alafu sema Mungu hapa Potters hajamuona mtu mwingine, ameniona mimi. Ikija kwenye kusafisha kanisa, usiseme yuko fulani, sema Mungu ameniona mimi. Ikija kwenye kuhubiri, usiseme yuko fulani, sema Mungu ameniona mimi. Ikiwa kwenye utoaji, usiseme yuko fulani, sema Mungu ameniona mimi. Ikiwa kwenye kuomba, usiseme yuko fulani, sema Mungu ameniona mimi. Lakini ukiringa, usidhani kwamba wewe utaokoka. Wakiangamia wengine na wewe hutapona. Lakini simama kwenye nafasi yako. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God.
Basi jioni ya leo ndugu zangu niishie hapa. Na siku ya kesho tutakuwa na break, na kesho kutwa sio break kwa maana ya kwamba hatufungi. Tunafunga lakini tunakupa nafasi. Nenda kapitie yote tuliyojifunza haya siku hizi 5 na kuyatafakari na kuendelea na maombi yako binafsi. Tunakuachia hiyo nafasi kwa makusudi kabisa. Hatukuachia hiyo nafasi ufanye mambo mengine. Hapana. Tunakuachia hiyo nafasi uwe mwaminifu kwa Bwana. Kesho ukae kwenye maombi, ukiombea ibada ya Jumapili, ukiombea familia yako, ukimshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2024, na ukijiweka wakfu kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wako, kanisa la Mungu, taifa letu kwa ajili ya 2025. Na Jumapili hali kadhalika, wenzetu ambao watakuwa hapa watafanya hitimisho jioni mahali hapa ile saa 10, 11, wakiwaachia praise and worship kufanya mazoezi yao. Tutaendelea kwa pamoja siku ya Jumatatu. Glory be to God. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshaamka kwenye kiti changu na kutafuta sehemu yangu na kumlilia Bwana na kumwambia Bwana nihurumie. Mwaka huu wa 2024 sijasimama kwenye nafasi yangu kama mlinzi kulijenga kanisa la Mungu aliye hai, kujenga watumishi wa Mungu, kujenga familia yangu. Oh, ninashangaa kwamba bado unashangaa shangaa. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningemwambia Roho Mtakatifu, nisaidie kwa upya, nisaidie kwa upya, nisaidie kwa upya, nisaidie kwa upya, nisaidie kwa upya. Nahitaji kumuona mtu aliye serious.
Endelea, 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 endelea.
Usije ukawa kama Esther, usije ukawa kama Esther.
Fungua kinywa, fungua kinywa, nenda mbele za Bwana, fungua kinywa, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Neno limeshajieleza, neno limeshajieleza. Achilia rehema na toba. Tunang'ang'ana hapo, bado kuna kitu Mungu anatafuta, bado kuna kitu Mungu anatafuta bado. Ndio maana hatuoni kusogea bado, Mungu anaturejesha hapo hapo. Achilia toba na rehema. Nenda mbele za Bwana kwa ajili ya toba na rehema. Bwana, sijawajibika jinsi nipasavyo 2024 na mwaka unaenda kuisha. Yesu, naomba Bwana unisikie, unirehemu e Bwana, unitakase e Bwana, unisamehe e Bwana, nipe saa nyingine tena, nipe fursa nyingine tena 2025 e Bwana, ili nifanye yale mambo yanayokupendeza, ili nifanye yale e Bwana, ili nifanye yale yanipasayo katika nafasi ambayo e Bwana amenipa kama mjenzi e Bwana mabwana hapa Potters, na kama mlinzi e Bwana hapa Potters e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wako wapi wa mama? Nataka kusikia sauti zao. Hebu fungua kinywa chako, nenda mbele za Bwana kwa toba. Kama we ni mwombaji, achilia rehema na toba. Bwana unirehemu, Bwana unisamehe. 2024 e Bwana, sawa sana ulivyokusudia e Bwana. Kama mwombaji sijaomba jinsi ulivyotaka e Bwana, ndiyo maana kazi yako imeharibika, ndiyo maana e Bwana kanisa halijafika mahali palipopasa. E Mungu ni rehemu, e Mungu nisamehe, e Mungu ni rehemu, e Mungu nisamehe. Fungua kinywa chako, nena mbele za Bwana kwa toba. E Bwana, nimeona mambo yanaharibika na sijawa sehemu ya mjenzi. Baba naomba unirehemu, Baba naomba unisamehe, Baba naomba unirehemu, Baba naomba unisamehe. Kinywa chako, fungua kinywa chako mama, fungua kinywa chako dada, fungua kinywa chako mtumishi wa Mungu. Mungu anataka kusikia sauti yako jioni ya leo. Mungu anataka kusikia sauti yako jioni ya leo. Ya raboseke kandarapaka rikashaka rapasika. Tubia roho ya malalamiko, tubia roho ya malalamiko. Bwana, nilitoa lawama kwa mtu mwingine, unisamehe. Tumeambiwa jioni ya leo ya kwamba kila kazi nione ya kwamba Bwana wewe ndio uliyenikusudia. Karapakashakarapasika kandarapasike rikashaka, lakini Bwana nimekuwa sehemu ya kuharibu kazi yako. Naomba unirehemu Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Fungua kinywa chako wewe. Sijaona ile serious aliyokuwa nayo Esther kwa watu wa Mungu jioni ya leo. Esther akasema, Bwana wacha nife, lakini kazi yako isonge mbele. Yeye wako wapi wadada kama wakina Esther? Kazana mtu wa Mungu, piga kelele mbele za Bwana. Omba toba kwa ajili ya kijana mwingine, omba toba kwa ajili ya mtumishi, omba toba kwa ajili ya dada yule, omba toba kwa ajili ya kijana yule. Wewe ni mwombaji, unajua umeleta uvivu mbele za Bwana, hujaomba jinsi ilivyopasa, umekuwa na muda mwingi kwenye vitu vingine. Karapasaka, Yesu Kristo, tunaomba toba.
Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Tumenena maneno yasiyofaa kwa ajili ya kazi yako. Tusamehe Bwana, tumetamka maneno maovu e Bwana kwa ajili ya kazi yako. Tusamehe e Bwana, hatujaomba jinsi ilivyopasa. Tusamehe e Bwana, hatujafunga jinsi ilivyopasa. Tusamehe e Bwana mabwana, e Bwana, e Bwana, hatujakutafuta wako kama kwa Ezra alivyofanya, alitafuta sheria yako, hatujatafuta sheria yako. Rikashakarapasikiria mandura, hatujafundisha watu wengine habari ya neno lako e Bwana, hata majirani walivyotutazama e Bwana, maisha yetu yamepoteza shuhuda e Bwana, e Bwana, e Bwana, hatujaitenda sheria yako kama e Bwana Ezra alivyoitenda sheria yako e Bwana, e Bwana, hatujawa mashuhuda wa kweli e Bwana, wadogo zetu walivyotutazama Bwana mabwana hawajajifunza kitu. Majirani zetu e Bwana walivyotutazama e Bwana hawajasikia sheria ya Bwana kwetu e Bwana mabwana. E Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka, turehemu e Bwana. Tumekuwa wababa wa kaka tusio na ushuhuda. 2024 utusamehe e Bwana. Amekuwa mama asiye na shuhuda e Bwana 2024 samehe e Bwana mabwana. Amekuwa mtumishi ambaye hana shuhuda e Bwana 2024. Yesu tunaomba utusikie e Bwana, tunaomba turehemu e Bwana. Kandarapasaka e Bwana, kwenye ndoa hakuna shuhuda e Bwana mabwana, kwenye maisha ya usichana hakuna shuhuda e Bwana, usaliti kwenye ndoa umekithiri sana e Bwana, e Bwana, e Bwana, utusikie e Bwana, uturehemu e Bwana mabwana e Bwana, dhambi zimeingia, zile dhambi za jinsi ya asili e Bwana, tumelisema kanisa vibaya ya kwamba kumbe ndio sisi hatujawa sehemu ya kuomba, hatujawa sehemu ya kutoa, hatujawa sehemu ya kufunga na kutoa sadaka miili yetu kwa ajili ya kazi yako e Bwana. E Bwana, uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana, utusamehe e Bwana. Rikarapa karia mandura rimanda rapa pa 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 rikarapa karia mandira Garabashanda, jitie nguvu mtu wa Bwana. Ukijisikia kupiga magoti usiogope, achilia magoti yako mbele za Bwana. Yesu anatengeneza kanisa lake. Yesu anarejesha, Yesu anarejesha, Yesu anarejesha, Yesu anarejesha. Tathmini utumishi wako 2024 haujampa Mungu utukufu. Omba rehema tena, omba toba tena. Tathmini huduma yako, tathmini utumishi wako, tathmini utumishi wako, tathmini utumishi wako. Rikashakarapasanda, umekosa vipindi vya kuomba. Wewe mtu wa Bwana, mwambie Bwana nisamehe. Umekosa saa ya kukaa nyumbani kwa Bwana. Hili ni neno kwa ajili yetu potaze, hili neno kwa ajili yetu potaze. Rikarapakariamandira rimashakarapapapa rikakakakakakaka. Jitie nguvu, jitie nguvu, omba, omba, omba mama. Rikarapakariamandira. Kumbuka tunakutana Jumatatu, kumbuka tunakutana Jumatatu. Kwa hiyo tumalize vizuri leo. Rikashakarapariamandura rikakakakakaka rabosa kariamandira. Oh Yesu, rikakaka. Wewe ita tu Yesu, una maneno, ita Yesu, ita Yesu, fungua kinywa chako, paza sauti yako mama, ita Yesu aturehemu, ita Yesu atutembelee tena. Oh rikaraba, kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka, kuna watu wanatembelewa, kuna watu wanakutana na Yesu 2024. Raboshaka garabashanda, nenda mbele za Bwana kwa ajili ya malango yaliyoharibiwa, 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 kwa ajili ya malango. Bwana atengeneze malango, Bwana atengeneze malango. Nenda mbele za Bwana, ombea malango, ombea malango, ombea malango, ombea malango, ombea malango. Nenda mbele za Bwana, malango ya potaze. Biblia inasema inueni vichwa vyenu enyi malango, lakini malango yameharibika. Rikashaka, inua malango ya vijana. Viongozi wa vijana ni malango, viongozi wa mama ni malango. Ombea malango ya kanisa, ombea, ombea, ombea malango ya kanisa, ombea malango, ombea malango. Rikarabababababa, yataje malango, yataje.
Malango kwa majina yake. Uongozi wa vijana umelala, hayo ni malango ya rikarabashana. Bwana, viongozi wa vijana, Yesu Kristo ututembelee Bwana, utukague kwa upya. Viongozi wa mama, hayo ni malango rikarabashakarabasaka. Yesu we Bwana, tumeshindwa kukaa kwenye nafasi ambayo Bwana umeikusudia. Bwana, kama malango ndani ya kanisa la Potters. Yesu tusamee Bwana, Yesu tutengeneze tena, Yesu tutembelee tena e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wamama e Bwana, uwatembelee tena, vijana wa kiume uwatembelee tena. Rikarabababa. Endelea, endelea mtu wa Bwana. Endelea, ombea malango, ombea malango, ombea malango, ombea malango, ombea malango, ombea malango, ombea malango. Walimu ni malango, walimu wa watoto ni malango, wachungaji ni malango, wamama wachungaji ni malango. Ombea Bwana, ombea, ombea Bwana yatengeneze upya. Rikarapapapapa, kama yameharibiwa rikashaka, Bwana yatengeneze tena, Bwana yatengeneze tena, Bwana yatengeneze tena. Rikashaka, hayakataa sasa, hatutakata tamaa. Kataa roho ya kukata tamaa, anza kukataa sasa, anza kukataa sasa roho ya kukata tamaa kwenye kazi ya Bwana, pinga kwa jina la Yesu. Rikashaka rapa, ikatae roho ya kukata tamaa, iwe ni kukatishwa tamaa kwa watu. Kataa, kataa, sijaona watu wanaokataa hapa. Rikashaka, hebu tembea, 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 tembea kama unaweza. Ikatae, ikatae roho ya kukata tamaa. Ikashaka, kata, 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 kata. Kuna maneno yanaamka ili kukukatisha tamaa. Potazi tutaenda mwezi wa 12, Potazi tunavuka. Nenda mbele za Bwana, nenda kwa mzigo, nenda kwa mzigo. Maanisha mama, maanisha mama, yako maneno kama mishale ili kukatisha tamaa, yakatae. Rikarapasaka, rikakakakaka, piga hao walinzi wa kipepo, piga, piga hayo mapepo kwa jina la Yesu. Waambie yatupishe, yaambie mapepo tupishe. Mwezi wa 12 tunavuka, tunavuka. Endelea wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, ndio, ndio, ndio. Rikashakarapa, rimashanda, rapasaka, rikashakarapa, rimanda rapasika, pisha njia, rikashaka, toka kwenye lango la mwezi wa 12. Mwezi wa 12 lango, pangua mapepo yaliyokaa mbele ya Potazi, hizo nguvu za giza na hizo roho za uchawi, piga, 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 rapa kariamandira, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wakina Tobia wa leo, wakina Sanbalati wa leo, wapige kwa jina la Yesu. Hawajatokea watu wanaomaanisha hapa. Piga, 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 piga. Darabaseke rikashanda rapa kariamandira rikashaka rapa. Watumishi waliochukuliwa mateka tunawatoa kwa jina la Yesu, tunawatoa kwa jina la Yesu. 2024 rikashaka rapa kariamandira rikashaka kwa jina la Yesu. Rikarabasa rimashanda rikashaka rapasika rikashanda rikarapasika rimashanda rapakariamandura rikashaka rimanda rapasika raboshaka rimashanda. Ndio Bwana, ndio Bwana. Toni, toni, mabilioni ya watu yatakusanyika sifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Prophesy, prophesy. Mabilioni ya watu oh, yatakusanyika sifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Achilia ushindi, tamka ushindi. Bwana tutashinda, Bwana tutasitawi, Bwana tutaendelea, Bwana tutasonga mbele. Ni wimbo wa kinabii. Mabilioni ya watu yatakusanyika, yatarejea.
Mabilioni ya
Rikashakarapasika. Tunaenda kumaliza, tunaenda kumaliza. Rikashanda rabobo rikashakarapa, kusifu na kukuabudu mahali hapa.
Yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme, mabilioni ya watu
Tamka ushindi wewe. Rikashaka, mfalme wa wafalme, pembe zote za Dar es Salaam yatakusanyika. Rikashakarapa rikashandarapasika, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme, mabilioni ya watu
Asante Bwana kwa ajili ya Jumatatu, asante kwa ajili ya Jumanne, asante kwa ajili ya Jumatano, asante kwa ajili ya Alhamisi Bwana, asante kwa ajili ya leo Ijumaa. Bwana, umetufundisha neno lako, umetuasa kwa ajili ya 2025.
yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme, mabilioni ya watu
Bwana, kama walinzi hakika tumetambua, ututie nguvu Bwana, utuwezeshe e Bwana, tusimame na wewe e Bwana 2025 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, katika utumishi huu tusimame na wewe e Bwana mabwana, ututie nguvu, utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo.
yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme, mabilioni ya watu
Asante kwa ajili ya wote waliokuja mahali hapa e Bwana, uwatie nguvu e Bwana, wawezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuja na matoleo yao Bwana uwabariki na uwapoke e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
yatakusanyika kusifu na
Jumamosi tunaitakasa kwako, watu wako wafunge na kuomba. Jumapili tena watu wako wafunge na kuomba, wale wa zamu ya usiku na wale wa zamu ya mchana, Bwana wasimame sawasawa. Ni kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya ushindi mkubwa wa siku ya leo. Neno lenye nguvu, neno lenye upako, neno lenye mausia, neno lenye maonyo, neno lenye kutuandaa kwa ajili ya ushindi 2025. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen.